Tofauti kwa ajili ya kuwaonyesha wanachama wakiwa wanahitaji huduma, kusaidiwa huduma, wapige hizo namba. La mwisho la kuwaomba wanayanga, na narudia tena hapa kwa msisitizo zaidi, mahitaji ya fedha ya klabu yetu ni mwezi huu wa 7 na mwezi wa 8. Target ambayo tumeiweka, target ya chini ni kukusanya matofali milioni 1. Naamini bila shaka yoyote ile, naamini bila shaka yoyote ile, wanayanga hili jambo tunaliweza na tunaweza kulifanya kwa mafanikio makubwa. Tuanze leo sasa, kila mmoja kumuhimiza mwenzake kununua tofali la ubingwa, tofali muhimu ambalo litajenga nguvu wa klabu yetu kwenda kutetea mataji ambayo tumeyapata msimu huu na kwenda kupata mataji mengine ambayo tuliyakosa kwa msimu huu wa 24-25. Nakaribisha maswali kama yapo, tufunge hili jambo. Karibu.
Asante. Ni swali langu ni kwenye, utanisahihisha kidogo kama nitakuwa nimekosea.
Sawa sawa sawa.
Bila shaka huu ni mwaka wa fedha kwenye upande wa ada za wanachama.
Yeah.
Kwa hiyo pia wanachama wanalipia kadi zao. Kwa mtu ambaye pengine atakuwa hajaelewa ama pengine anataka tu elimu kwa faida ya wote, anapaswa alipie kadi yake, maana yake ada yake ya wanachama, lakini pia anunue na tofali. Lakini pia je, mtakuwa mnaenda na takwimu ili kuongeza chachu ya wale ambao wananunua matofali, kwamba bwana mpaka sasa hivi tumenunua kadhaa bado kadhaa?
Sawa. Bwana, swali zuri sana rafiki yangu. Swali zuri. Jamani, nieleweke vizuri hapa. Hakuna tofauti ya ada ya wanachama na tofali la ubingwa. Ile ada ya wanachama ndiyo tumeipa jina la tofali la ubingwa. Mtu mwingine alikuwa analipa ile ada, hajui ada ya mahitaji yake ni nini, yani inatumika wapi ada yangu. Kwa hiyo tulichokifanya, tumekuja kukuelezea kwamba ada yako utakayolipa kwenye mwaka huu wa fedha ambao unaanza, umeshaanza in short. Ada yako ile club imekwenda kuichukua kama tofali kwenye msingi wa ubingwa wa msimu unaofuatia. Yaani kama umeshalipa ada yako, maana yake wewe ulishalipa tofali lako. Ukishalipa ada haulipii na tofali. Hata mfumo unaokueleza hapa huu ni mfumo wa kulipia ada ya wanachama. Ila tumesema ada hii wewe uitambue kama ada hii ninayolipa hapa nalipia tofali la kwenda kujenga ubingwa wa Yanga msimu unaofuatia. Kwa hiyo ukishalipa ada yako na ukapata ujumbe kwamba umeshalipa ada yako, ndio tofali lako hilo la ubingwa. Kule hautarudishiwa majibu kwamba umenunua tofali, utaambiwa umeshalipa ada yako wanachama. Ndio maana tukasema ukilipia tofali la ubingwa moja, club inakureward wanachama, unakuwa sasa ni mwanachama. Kwa hiyo kwa wanachama wapya ambao wao wanapataga shida kwenda kwenye matawi kulipia, tumetengeneza mfumo wa kimtandao ambao hapo ulipo kazini, hapo ulipo nyumbani, ukilipia shilingi 24,000 yako tofali la ubingwa, maana yake automatic tunakureward kuwa mwanachama. Sasa zile procedure ndio namba za simu ziko hapa. Umelipa tofali lako la ubingwa, upo zako labda Mara, unataka sasa uwe mwanachama kwenye tawi kule Mara. Yanga ina waratibu, Yanga kila mkoa Yanga ina waratibu. Kwa hiyo tuta collect taarifa zako wote, tutazituma kwa waratibu, waratibu watakuwa wanapitia watu wote hao kuhakikisha wanawagawa sasa kwenye matawi. Sasa hivi kwa hii miezi miwili cha kwanza ni kampeni hii ifanikiwe kwa wanachama wa Yanga wote kujisajili kuwa wanachama. Ndio maana tukasema ukijisajili maana yake umenunua tofali la ubingwa. Na ukishanunua tofali la ubingwa maana yake umeshiriki kwenye msingi wa kuijenga Yanga ya msimu unaofuatia. Kesho nitakuja hapa kutangaza tumemsajili mtu fulani, tumemsajili mtu fulani, tunakwenda pre-season sehemu fulani, kocha amekuja kocha fulani. Yote hayo yanatokana na tofali ambayo utailipia leo, tofali ambayo itakufanya wewe uwe mwanachama wa klabu. Sio, umeelewa vizuri eh? Yes. Swali la pili umeuliza namba. Hilo bila shaka yoyote. Yaani leo hii yenyewe kila baada ya saa masaa mawili mangapi tutakuwa tunaangalia, tutakuwa tunatoa graph. Bwana, tumeshauza matofali 50, tumeuza matofali 100, tumeuza matofali 2000. Kadri ambavyo wanayanga watahamasika na watanunua matofali yao, tutakuwa tunawatangazia kwamba jamani, leo tunalala matofali haya ambayo yameshaingia kwenye klabu yetu, tunaomba muongeze nguvu tufikie malengo ya matofali milioni 1. Tukifikia hapo kampeni itaendelea, lakini tutaamini sasa hapa tuna uwezo wa kumchukua mchezaji yoyote wa kwenda kempu popote kwenda kuiandaa timu bora ya ushindani. Swali lingine, karibu.
Asante. Yaani kwa kampeni hii imeonekana mmedhamiria makubwa sana kwa msimu ujao. Kwa kila tofali moja kwa mwanachama kwa makadirio ni zaidi ya milioni 24 kwa kila tofali moja milioni 1. Pengine mmeona kuna uhitaji mkubwa sokoni, maana yake kwa upande wa coach na wachezaji, maana mnasema mnatamani hii kampeni iende katika ukubwa huo.
Yes, swali zuri umeuliza. Ameuliza kwamba tumezindua kampeni hii ambayo kimahesabu inaonekana Yanga anahitaji kukusanya fedha nyingi. Maana yake tunapata shida labda sokoni au malengo ni yapi? Mwanzo nimeelezea vizuri hapa ndugu yangu. Ukifika kwenye soko la usajili, wachezaji wapo. Wachezaji wapo. Wako wachezaji ambao ni free agent, wako wachezaji ambao wana mikataba kwenye timu zao, unawakuta yani wapo. Wewe unachukua ripoti yako ya mwalimu. Mwalimu anakwambia nataka nipate namba 6 wa kiwango hiki. Umeelewa bwana? Unachukua ripoti yako, unaanza kuangalia soko lilivyo. Ukishaangalia soko, labda sokoni unamuona Balla Conte yuko pale. Ukicheki Balla Conte unaambiwa ulipe dola 500,000. Maana ana mkataba. Ulipe dola 500,000. Sio free agent. Ulipe dola 500,000 umchukue Balla Conte. Wewe kwa wakati huo, maana ndio wakati wa usajili, hauna fedha kwenye vyanzo vyako vya uchumi vya club. Hauna fedha kutosha kulipa dola 500,000. Kwa mfano nimemtoa Balla Conte amilikiwa na Waarabu huko Tunisia. Sio Tunisia huko eh? Yes. Waarabu kwenye michezo ya hela sio michezo yao, hawana kusikilizia. Unamtaka wewe kibunda hapa. Sasa wewe unahitaji kupata namba 6 wa maana. Umeelewa ndugu yangu? Na malengo ya mwalimu anakuambia niletee namba 6 huyu kwa mfano, ili niweze kufikia malengo haya na haya na haya. Umefika sokoni namba 6 ana mkataba. Kuna timu inamshikilia huyo mchezaji. Wewe hauna hela. Kinachofuatia hapo ni nini? Unamkosa huyo mchezaji mzuri. Lakini sio kwamba utakosa namba 6 ili ufurahishe mashabiki na wanachama na hao makocha walipopendekeza, utakwenda kutafuta mchezaji sasa wa kuuzwa dola 10,000. Utamleta bana, nimesajili namba 6 hii hapa hii. Nimemkosa Balla Conte, nimechukua namba 6 hii hapa hii. Automatic pale umesajili mchezaji. Lakini kilichopungua ni quality. Sio kama mnaelewa vizuri. Umepata mchezaji sokoni ila hujapata mchezaji mwenye quality uliokuwa unauhitaji. Sasa ili upate hao wachezaji wenye quality hiyo, lazima uwe vizuri kiuchumi, na ndiyo kampeni hii ya tofali la ubingwa itupeleke huko. Yaani kila mwana Yanga ukiona tetesi mtandaoni za usajili na huyo mchezaji ni mkubwa, ukawa una wasiwasi, ujue namna ya kutibu wasiwasi ni wewe kulipia tofali lako la ubingwa. Ukishalipia tofali la ubingwa, maana yake timu inakuwa very strong kwenye kujijenga. Unaweza kwenda timu yoyote ukachukua mchezaji, timu yoyote hata ana mkataba ukaweza kukaa chini kuzungumza nao, nataka nivunje mkataba, una hela tayari. Kwa hiyo sisi huu msingi tunaoanza leo wa tofali la ubingwa ni msingi ambao tumeuelekeza kwenye kujenga mafanikio ya msimu unaofuatia. Ukikosea hapa ukapata wachezaji wa kawaida, maana yake umefeli kwenye kila kitu. Sasa huo ni upande tu wa usajili, lakini ukishamlipia huyo mchezaji, kwa mfano umevunja mkataba, kuna sign on fee, mchezaji mwenyewe umshawishi umpe hela. Baada ya hapo kuna vibali vya mchezaji uvilipie. Baada ya hapo kuna tiketi za ndege atoke kwao aje hapa. Baada ya hapo kuna makazi hapa anatakiwa akae, alafu kuna mshahara. Unawezaje kuwa na mchezaji mkubwa mwenye kiwango kikubwa kama yote hayo huwezi kuyatimiza? Lakini mind you, hapo unazungumza soko tu, huku una Pacome kamaliza mkataba, huku una Max kamaliza mkataba, huku una Aucho, una Chama maliza mkataba, una Jobu mkataba umeisha, una Mudathir mkataba umeisha. Wachezaji ambao wameshiriki kugawa mafanikio kwenye msimu huu na unaona mahitaji yao bado yanahitajika kwenye timu. Kwa hawa pia inabidi uketi nao chini. Na player akishafanya vizuri, kama ulimchukua kwa milioni 300 mwaka jana, mwaka huu atakwambia milioni 600 kwa sababu value yake imefanyaje? Imepanda. Sasa unawezaje kujenga timu tishio hapo kama hauna msuli mzuri wa kiuchumi? Ndio maana sisi Mungu ametujalia tuna mfumo tayari wa wanachama, mfumo ambao utatuelekeza wanachama waweze kushiriki kujenga Yanga bora, na ndio mfumo ambao tumeuwekea nguvu. Ukiwa huna huu mfumo, huna mfumo wa wanachama, hujui unanunuaje tofali la ubingwa kwenye klabu yako, maana yake sasa nyie ndio mshaji, yani unasema anayefeli kupanga anapanga kufeli. Kwa hiyo ukiona umefeli kupanga msimu wako leo mwezi wa 7, maana yake umeshapanga kufeli msimu wa 25 26. Sisi tunapanga kufanikiwa leo. Na inshallah kampeni hii ikifanikiwa, tukipata matofali milioni 1, maana yake tumefanikiwa msimu ujao. Hiyo ni science, haina kona kona. Kwa football yetu, kwa maandalizi yetu, tukipata matofali milioni 1 tukatokea pale tulipopitia msimu uliopita, maana yake chances za Yanga kufanikiwa ni kubwa mno kwa msimu unaofuatia. Kwa hiyo hayo ni mahitaji mengi. Nimekugusia tu eneo moja hapo la usajili.
Sijagusia eneo la pre-season. Sisi mwaka jana mmeona tumepata proper pre-season. Tumeenda kucheza mechi pale South Africa tatu, lakini zenye ubora za maandalizi. Tumecheza mechi pale na Augsburg kutoka Ujerumani, moja ya mechi bora kabisa ambayo kama unapima timu yako unapima pale. Si ndio bwana? Tumecheza mechi na Kaizer, tumecheza mechi na TS Galaxy. Mechi ambazo zimetuonyesha timu yetu standard iko wapi. Sisi tulifungwa pale na Mjerumani 2-1. Kama mnakumbuka, tulifungwa 2-1. Lakini baada ya ile mechi kila mwana Yanga alisema hey, timu tunayo. Kwa sababu unamwangalia Augsburg alafu unakuja kuangalia sasa Geita Gold. Kama nimeweza kucompete na Augsburg, Geita Gold huyu nitakuja kufa nayo. Unapima, unapima. Sasa kama unakosa misuli mizuri ya kiuchumi, ndio hata kempu yako ya maandalizi haitakuwa bora. Nyie msione tu kama Yanga ilikuwa South Africa inacheza zile mechi na nini, kama ilikuwa tu rahisi kama unaamka unapigwa simu, Yanga mko wapi? Njoo tucheze mechi huku. Hapana. Kupata hizo channel za kuweza kushiriki hayo mashindano, upate nafasi ya kupima timu yako dhidi ya timu kubwa duniani, maana yake lazima uwe na umejiandaa vizuri. Kwa hiyo wana Yanga wanielewe, sisi tunaanza kuandaa leo paredi lijalo kwa kununua tofali lako moja la ubingwa leo. Hii kampeni ni muhimu sana, ni kampeni ambayo inahitaji kila mtu kuweza kuifanya tuweze kufanikiwa. Swali lingine kama lipo. Nianza basi alafu nakuja hapa. Karibu.
Ali, kupitia mitandao ya kijamii kuna taarifa nyingi sana kuhusiana na klabu ya Yanga kupata mialiko sehemu mbalimbali kwa ajili ya pre-season.
Yeah.
Pengine hilo unaweza ukaliweka wazi hii leo au bado muda wake? Maana kuna taarifa kwamba mmepata mwaliko nchini Botswana, lakini pia kuna taarifa nyingine zinasema kwamba mna mwaliko nchini Rwanda, mwaliko ambao ulikuwepo toka muda kidogo tu.
Yeah. Yeah. Kuhusu Rwanda, kuhusu Yanga kwenda Rwanda, na hilo naweza kulithibitisha. Kuhusu Yanga kwenda Rwanda kwenye kilele cha sherehe cha klabu ya Rayon Sport, naweza kulithibitisha. Ni kweli walituattempt wenzetu muda mrefu kwamba kwenye sherehe zao za Rayon Sport Day mwaka huu basi klabu ya Yanga iweze kufika pale. Nafikiri wamefanya tathmini zao, wameona namna gani ambavyo Yanga ina mvuto pale Rwanda na inaweza ku add value kwenye sherehe zao. Kwa hiyo ni kweli tumealikwa na tumekutana nao, wameshakuja hapa Dar es Salaam, tumezungumza nao na taratibu zimeshafika pazuri. Kinachobakia sasa hivi ni club tuje tuwatangazie sasa lini tutasafiri kwenda Rwanda kushiriki Rayon Day. Lakini hatuwezi kutangaza leo hii kwamba tunasafiri na timu hata hamjui iko wapi. Hata hamjui nani kaongezwa kwenye timu. Hata kocha hamumjui. Tutakuwa watu wa ajabu tuwatangazie kwamba tarehe fulani tupo Rwanda, nitacheza mimi ALIKAMWE. Hapana, lazima kwanza muione timu, muone kocha, timu ianze kujiandaa, alafu tuwaambie sasa bwana wana Yanga tarehe fulani tunakwenda Rwanda. Hilo naweza kuthibitisha. Na ili wana Yanga, sababu Rwanda ni safari ya karibu hapo na ni sehemu yenye mvuto, nitawatangazia mapema tujiandae. Twende kwenye sherehe za Rayon Day tukaenjoy kule. Na kwa sababu ni sherehe zao, manake nao watakuja wengi. Kwa hiyo tutapata shida kwenye kutafuta washabiki wenzetu. Tutakutana nao uwanjani. Watakuja kwenye Rayon Day. Kwa hiyo nalithibitisha. Lakini hayo mengine hayo yako mengi. Hao walisema sijui wapi Botswana, wengine wapi sijui nimesikia. Iko sehemu nyingi. Zingine ziko ndani ya nchi, zingine ziko nje ya nchi. Yaani ndani ya Afrika na nje ya bara la Afrika. Ziko nyingi. Sasa hizo tunazipanga based on muda wetu wa pre-season. Maana unajua pia huwezi kukimbilia tu mashindano hauandai timu. Lazima tuketi chini. Maana mwalimu saizi yuko busy, unajua kwenye evaluation ya timu. Kwamba huyu abakie, tuongeze huyu, based on anataka kutumia kwenye msimu unaofuatia. Baada ya hapo sasa mwalimu anatugia program ya pre-season. Na sisi kama club tunamwambia sasa, bwana mwalimu, tumepata mialiko hii na hii na hii. Kwa hiyo anatuambia kwenye hii mialiko hii chukueni hii miwili au chukueni huu mmoja. Na mazingira ya nchi hii, labda mazingira ya taifa hili na timu zilizokuwepo kwenye mashindano haya yanaweza kusaidia timu yangu. Kwa hiyo hizo bado hatuwezi kuthibitisha, lakini ni kweli mialiko iko mingi kwa ajili ya pre-season. Jambo lilothibitisha hapa ni Yanga kweli itashiriki kwenye kilele cha Rayon Day. Karibu ndugu yangu.